Kwa sababu kuna cheti kimoja hapa sasa kimekuwa ni tatizo kabisa. Hiki cheti cha bashite kina shida gani? Kina tatizo gani mpaka imekuwa sasa kinachafua mpaka jina la watu wakubwa kabisa? Hata mtu akifungwa magoli 4 bila kitu chochote wanasema ni 4 kwa bashite. Yaani tuko tunaongeza misamiati isiyo na sababu. Hiki cheti cha bashite kinalindwa kwa sababu zipi? Na Mheshimiwa Waziri wa Utumishi, utakapoanza kushughulikia vyeti, watu wasio na vyeti na kuchukua hatua, hiki cha bashite sijui kitabaki wapi. Ingawaje sio mamlaka yako, lakini najua utashauri kwa utaratibu fulani ili na bashite naye awajibike pamoja na wale walio na vyeti feki. Na ionekane isije ikatokea double standard katika hili. Huyu achukuliwe hatua zake na huyu apate haki zake, tumalize swala la bashite nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuzungumzia kidogo swala la utawala bora. Ukiona haki inapotea,
Mheshimiwa Bilago, hiyo bashite ndio kitu gani? Mheshimiwa, endelea kuchangia tu, endelea.
Ni cheti cha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambacho sio cha kwake, alisomea cheti cha mtu mwingine. Kwa hiyo nitaka hicho kiangaliwe na waziri anayehusika. Swala la utawala bora.